Karibuni sana wana YouTube channel ya FABIDIGO TV katika kipindi chetu cha hiki cha Microsoft Word Today. Leo tutaangalia insert tab kwenye Microsoft Word. Microsoft Word tulisema is a powerful Microsoft Office which used to create, edit and format a sentence. It can help you to create the book, examination, proposal and so on. Welcome at this period or at this topic or at this program in ICT classroom in order to know what is Microsoft Excel and more practical. So we are continuing to see this video in order to get more Microsoft Word practical. Endelea kuangalia hii video ili uweze kupata vizuri practical ya Microsoft Word. Tunajifunza kuhusu insert tab, jinsi ya kuiweka header, footer, page number na kuweka text box na word art katika Microsoft Word. Asante sana, usisahau kusubscribe, like na comment. Bonyeza kwenye
Okay, karibuni sana, karibuni sana katika kipindi chetu cha tutorial inayohusu Microsoft Word katika tabu ya insert tab. Insert tab tunaangalia kitu ambacho ni kuhusu insert tab katika grupu la footer and header. Footer and header kama ulivyoona hapo kwamba hiyo ni footer and header ambayo tutajifunza leo, yani kwamba tunataka tufundishe footer and header. Kwa mfano hapo footer au header, header is a line which appear at the top of each page in Microsoft Word. Nahisi unaangalia hapo kamera kidogo ilikuwa anacheza, lakini kama ulivyoona hapo kwamba mtu anataka kuchagua kitu ambacho ni header. Header ni mstari ambao utatokea kwenye kichwa cha habari au kwenye kila karatasi ambalo limekuwa hapo kwenye Microsoft Office ambao unatengeneza labda dokumenti zako. Sasa kama unataka kuangalia kama tunavyo slide hapo, ina maana na slide ile kukuonesha kwamba header ndivyo inavyokuwa hivyo kama hivyo. Anataka kuchange kichwa cha habari. Sasa header kama inasema header maana yake kichwa cha habari. Kwa ameandika jina Fabidigo Computer Technology. Yaani baada ya kuandika Fabidigo Computer Technology kwamba anataka kuyaformat hayo maneno. Akitaka kuyaformat ataenda sehemu fulani ambapo ni sehemu ya home tab. Ataenda pale, utaona kuna mouse inaenda kwenye home tab. Yeah, tunaendelea na kipindi chetu. Home tab kabonyeza kama hivyo, anaenda kuchange kitu kinachoitwa font size. Font size anaenda kuchagua font style mwandiko. Akichagua font style kama hivyo alivyochagua, and anaenda kuchange font color. Hicho kichwa cha habari ambacho kimekuwa kwenye header anakibadilisha rangi yake ya maneno ambayo ni font color. Font color kwenye home tab, akishabadilisha vile itaenda sehemu fulani ambayo ni kuyapanga maneno yako kwamba yaende central au left au right. Sasa tukisema kulia, kushoto na katikati, hayo maneno utakuwa umeyaselect kwenye kichwa chako pale kwenye header, ambapo tayari anakuonyesha kwamba kama vile tumesema header is a line which appear on the page of each page in Microsoft Word. Kwa hiyo utaona kwamba kila karatasi ambalo lipo kwenye Microsoft Word kwenye kazi yako ya document yako, ambao utaona kabisa kwamba kuna utayari kwamba hiyo header ulio insert kutoka kwenye insert tab kwenda kwenye karatasi lako litakuwa juu ya karatasi lako, ambao kila karatasi ambayo zipo hapo kama ziko 10, ziko 5, zitakuwa zimekuwa automatic imekuwa tayari. Sasa tunaenda katika upande wa footer. Footer ni mstari au is a line which appear at the bottom of each page in Microsoft Word according your page, kulingana na karatasi zako. Hapo tunaangalia footer kwamba ni mstari utakaoonyesha ukurasa wako, yani utaonyesha peji zako. Pia utaweza kuandika neno lolote ambalo unaweza kuandika, labda ameandaa nani habari hii, labda prepared by Fabidigo, yani kwamba imeandaliwa na Fabidigo au imeandaliwa na mtu fulani. Kama unavyoona Microsoft Word tulikwambia kwamba is a powerful Microsoft Office which used to edit, format and create a sentence. Kama unavyosikia hapo, na hizi kuna kelele kwa mbali inalia kwa sababu studio zetu zipo mjini kabisa hapa, zipo hapa Posta. Sasa wachomeleaji wengi wengine wanachomelea, tunaomba utusamee. Wewe sikiliza maneno yangu ambayo yanaonekana au yanasikika katika masikio yako na kuangalia hapo kinachoendelea.
Kwa hiki kitu ambacho kinapiga kelele mjini ndivyo palivyo, kwamba kelele zinaingiliana na studio zetu. Kama hivyo, anaenda kwenye home tab ili aweze kuyaweka italic au maneno ya kwenye footer na kuyaformat, yani kuyaformat, kuyaundia muundo ambao anautaka yeye. Anabadilisha rangi hapo kwenye font color, and then anaenda kuyafanya maneno yawe capitalize each word, yani kila neno linaloanza liwe herufi kubwa. Baada ya kuona hapo, unaona na select kwenye footer naenda kuchange fill color, not fill color. Hiyo ni color ambayo inakuwa nyuma ya maneno. Utaona footer imebadilishwa na imetokea kwenye kila ukurasa. Na hisi kipindi chetu kinaendelea ni kizuri. Naomba fuatilia zaidi na kuangalia kinachofanyika hapo kwenye hiyo mouse. Anaenda kwenye insert tab tena, anataka kufanya kitu kingine kwenye insert tab. Kumbuka insert tab inahusika ku insert object, anything, any object in Microsoft Word. Kama ulivyoona kwenye insert tab hapo anaenda kukuonesha header jinsi alivyokuwa anafanya. Anasema edit the header of a document. I think tayari nimekuelekeza kwamba header ni mstari unaotokea juu ya ukurasa, juu ya peji, kwenye kila peji ambayo itakuwepo hapo, na pia anakuonesha jinsi gani kwamba tupo kwenye insert tab, lakini tupo kwenye group la header and footer ambazo zinaitwa ribbon hizo hapo, yani kwamba anaonyesha, anasisitiza zaidi, inasisitiza zaidi kwamba hii ni mstari ambao una maana sana katika document. Ukiangalia vitabu au mitihani ya shule ya sekondari na mitihani yoyote unayo kufanya, ina akakuwekea kichwa cha habari akaweka header, ina maana alitoa hapo kwenye Microsoft Word. Kumbuka hii Microsoft Word ambao ni toleo la 2007, lakini pia ni kuna Microsoft 2029, 2019, 2024, 2023 kulingana na kitu na software au version unayoitaka wewe. Kwenye kompyuta yetu tunaendelea, kuna kitu kinaitwa page number. Insert a page number into a document. So if you talk about the document, you talk about the including of many sentence. So unaongelea kujumuisha habari nyingi au sentensi nyingi ambazo sasa zinaundwa kwenye Microsoft Word. Na vitabu kama hivyo tunavyotengeneza habari yetu ambayo tayari tunataka kuangalia page of numbers. Page of number ambayo inakuwa ni ukurasa, yani page ya namba. Kwa mfano ukurasa wetu, yani page za namba zetu tumeweka imekuwa juu, top up, at the top of the page. Na ukiweka hivyo ikiwa juu, ina maana kwamba karatasi ile header itakuwa imetolewa, header itakuwa imetolewa automatic. Sasa hivi tunaenda kuweka sehemu kama hivyo, anakuonesha sehemu ya kukaa hizo page namba zako, kwamba ukiweka juu au chini. Kumbuka kwamba ikiwa juu itakuwa footer imeondoka, ikiwa juu itakuwa header imeondoka, na ikiwa chini itakuwa footer imeondoka. Kwa page number inasimama badala ya footer na header popote pale utakapokuwa umeseti wewe. Tunaendelea kusikiliza kipindi chetu kama tunavyokuambia kwamba mtusamee sana kwa kelele zinazotokea zinazoingiliana na sauti hii, kulingana kwamba mjini ni kazi, huwezi kumsimamisha mtu kazi yake ofisini kwake kwa sababu ya kumwambia mimi na rekodi huku. Kila mtu na ofisi yake, kila mtu na kazi yake. Wala YouTube channel FABIDIGO TV, endelea kusubscribe YouTube channel na kufuatilia vipindi hivi, kusoma bure kabisa katika mtandao wako kama unavyoona. Yeah, bado tunaelekeza hapo sehemu ya page number. Page number hiyo inaelekezwa na jinsi anavyosisitiza kwamba iko vipi katika maelezo haya kwamba page number ni kwa Kiswahili kwamba ni yani vile unaposema ukurasa, ukurasa, yani ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa 4, ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa 5. Kwa tunaenda kwenye sehemu nyingine hapo kuna text box, kuna quick part, quick feed na WordArt. Tunataka tujifunze insert tab, jinsi ya kutumia insert, jinsi ya kutumia insert vizuri na kuweka WordArt na kuweka text box. Je, text box inafanya kazi gani? Text box inafanya kazi ya kuformat. Kuformat yani kwamba unataka uweke maneno katikati ya kitabu. Utaweka vipi maneno katikati ya kitabu? Utachukua text box kama hivyo, unachagua text box unayotaka ikae, yani kwamba ikae katikati au vipi. Sasa kama utachukua maneno au text box, yatakuwepo maneno yale ambayo yalikuwemo. Sasa hayo maneno utakachokifanya utayafuta, utaandika ya kwako. Kwa mfano mama anakula.
Anakula ugali kwa kachumbari. Mama anakula ugali kwa kachumbari ni maneno ambayo yanaandikwa humu ndani. Chukulia kitabu chako kinaeleza upishi wa chakula, mapishi ya chakula. Mama anakula ugali kwa kachumbari siku ya sikukuu. Kama ulivyoona kwamba huyo mwandishi tunavyofundisha hapo FABIDIGO kwamba upo darasani tayari unajifunza bure kabisa bila kulipia ada. Wewe nunua kifurushi tu wala usiteseke kuja chuoni. Fuatilia FABIDIGO TV, subscribe FABIDIGO TV. Muda wote wowote ule utakuta kila programu ipo humo. Microsoft Word kama ilivyo tumesema ni programu maalum inayotengeneza vitabu, yani inaedit, inaunda na kuprinti. Unapoprint ni kwamba unaipeleka document zako ambazo zilikuwa soft copy zinakuwa hard copy. Zikiwa hard copy ina maana zinakuwa katika mfumo wa kushikwa, yani kwamba zinakuwa katika karatasi za mbao, hizi karatasi ambazo tunazitumia. Kwa hapo sasa nafundisha jinsi gani ya kuitengeneza hiyo text box kuwa iwe 3D. 3D ni aina ya maneno au maumbo kuwa kama box fulani hivi, ndio ile inaitwa 3D. Nafundisha kwa Kiswahili maana wateja wengi wengi ni wa Tanzania. Kwa unajua Kiingereza bwana ni lugha ya wenzetu, so tunatumia lugha yetu kwa sababu ni lugha kubwa duniani. Unaweza pia kusoma kompyuta ukaelewa kwa Kiswahili na ukanipenda pia FABIDIGO. Na endapo utaona kuna vitu vyovyote utatakiwa utoe comment chini ya kideo hiki kwamba unahitaji iboresho nini au unataka usaidiwe nini, na ukitaka kusaidiwa kitu unaweza ukaandika comment hapo, sisi tutajua jinsi gani ya kukupata kupitia email yako, tukaiona hapo jinsi gani tukusaidie ili tuweze kujibu maswali yako au kuendelea kukufundisha zaidi. Katika hapo unaona insert tab bado tunayo, tumeenda kwenye tupo kwenye ribbon ya text au group la text, tupo kwenye word art. Word art tunataka kufundisha ni maneno ya aina gani? Ni maneno ya wanasema decoration, manake upambaji. Upambaji. Sasa kama ni upambaji, tunaona hapo kuna maneno ya aina tofauti ya kwenye mihuri ambayo sasa inakuonyesha kwamba tumechukua text au tumebonyeza word art, tumeanza kuandika majina au jina au kitu ambacho tunataka tukiandike. Tunaandika FABIDIGO Computer Technology. Tunataka tukufundishe jinsi ya kutumia word art, maneno ya word art kwamba yanatumika vipi. Sasa ukiangalia hapo ndugu yangu, una control A, yani select all, unaenda pale ambapo unaenda sehemu ya kupunguza maneno, font size, unapunguza hayo maneno. Ukisha yapunguza hayo maneno, utafanya kitu fulani wewe cha kuona hapo, utafanya kitu fulani ambacho cha ku space bar, yani space bar utatenganisha ile kompyuta na technology ili iweze kutengana. Space bar kwenye keyboard ambayo inafanya kazi ya kutenganisha hivyo vitu. Baadaye utapiga OK. Ukishapiga OK itatokea maneno yako kwenye ukurasa wa Microsoft Word ambapo utaona maneno yamekatwa sehemu kulingana na settings zako ulizozifanya. Na ukiona umekosea, usione kama umeshindwa, usikate tamaa. Unatakiwa uende kwenye Home tab, unaenda kwenye Home tab, unaenda kuyapeleka kuya align maneno kwenye paragraph. Ukiona umeshindwa unayakati. Ukisha yakati, unaenda kukliki sehemu yoyote ya ukurasa, alafu unaenda kuseti ukurasa wako, maneno yako yaende katikati kwenye paragraph, and then utabonyeza kasa yako au pointer yako, uta right click, utapaste yale maneno yako yatatokea kwenye ukurasa huo. Kama ilivyotokea maneno ya WordArt, utaona kuna kitu kinaendelea. Tunaenda kufanya style, kubadilisha style ya WordArt kama hivyo ulivyoona kwenye sehemu ya mouse yako, unaona kwamba kuna kucheza cheza kubadilisha maneno. Tunajaribu kukuelekeza jinsi ya kubadilisha maneno, mfumo wake au format yake au muundo wake. Unaona kila nikibonyeza sehemu yanaona maneno yanabadilika yenyewe. Kwa hiyo utataka yale maneno ambayo wewe unayapenda, macho yako au mteja wako aliyoyataka. Ukienda hapo sehemu zingine hizo, unaenda kwenye change shaping, utafanya maneno yako ya mviringo kutokana na change shaping. Utaenda sehemu ya kubadilisha rangi, utaona maneno, wale wa Simba anaweka nyekundu, wa Yanga anaweka njano. Sisi tupo Tanzania, kuna dabi ya Simba na Yanga ambayo haitaki kuchezwa hapa. Kwa hiyo kama unanisikiliza, nisikilize pia. Hapo tumeweka orange. Tumeona tukiweka Simba na Yanga watu wengine hataona hapa, kwa wengine wa Azam. Sasa tutaenda ku format maneno yetu kuyawekea kimvuli.
Kiingereza inaitwa shadow. Umeona maneno na shadow. Tunaenda kwenye maneno ya 3D. 3D yanafanya maneno yako yawe katika box box, utaona maneno yako yanavutia, ndio maana inaitwa WordArt. Kwa hiyo inaitwa format ambayo ipo ndani ya insert. Tunaenda kuyafanya maneno yetu yawe juu ya maneno, in front of text, in front of text. Tutafanya maneno yetu yawe juu. Sasa tukienda utaona kitu chetu, maneno yetu yatakuwa juu ya maneno. Tutajaribu kuyakata maneno ili kuyapeleka kwenye document, tukaangalia je, yatakaa juu au yatakaa chini, kwa sababu tulisema in front of text, yani juu ya maneno. Sasa ukiangalia yapo juu ya maneno, unajua, unaona mouse inavyozungusha hayo maneno yamekaa juu ya maneno, over the text. Sasa ukiangalia hapo, tunaenda kuangalia tena behind. Behind maana yake nyuma ya maneno. Utaona haya maneno yako ya WordArt yamekaa nyuma ya maneno. Sasa unafanya kazi gani? Hii ndio inaitwa Microsoft Word. Is a powerful Microsoft Office which is used to create, edit and format. Hapo anafanya kazi ya kuformat na kuedit. Kuformat ni kubadilisha aina yoyote ya kitu chochote unachokifanya kwenye Microsoft Word. Ina maana anafanya ya formatting, kuyaweka sehemu yoyote. Formatting ni muundo. Kwa ukijua haya tayari ni mtu utakuwa tayari unajiona kama umejua Microsoft Word. Lakini hii kumbuka ni insert tab.